Dada yangu hapo mbele, karibu sana. Na unaitwa nani? Unatokea wapi?
Kwa majina naitwa Angela Geoffrey, natoka Mwanga.
Unatoka Mwanga.
Ndio.
Tuambie dada, ulikuja hapa kwa una muda gani na ulikuja na shida gani, na Mungu wa madhabahu hii amekutendea nini?
Namshukuru Mungu, nilikuja tangu mwaka jana.
Ndio.
Nilikuwa kila siku naota ndoto kwamba nimekufa.
Usilie, jipe nguvu, amini Mungu anakusaidia. Aha, nini kikafanyika?
Nilikuwa naota kwamba nimekufa, mara nimefanywa operation, mara saa nyingine nikilala nikiamka nimefanya mapenzi, sijajua kwamba ni nini. Lakini akatokea rafiki yangu mmoja ndo akanielekeza huko.
Akatokea rafiki yako mmoja akakuelekeza katikati ya matatizo uko nayo, akatokea rafiki akakuonesha kwamba hapa ni mahali sahihi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na mimi nakuombea mahali popote ulipo, katikati ya changamoto unapita, Bwana akuinulie mtu wa kukuonesha njia ya ushindi kwa jina la Yesu.
Amen.
Aha, ulipofika nini kikatokea? Ndio.
Nashukuru Mungu uliniombea na kunipa moyo.
Ndio.
Nilikuwa nahudhuria Jumatano, Ijumaa, nilikuwa nakuja na Jumapili. Nikatembea kipindi chote hicho. Namshukuru Mungu zile ndoto zikawa hazipo tena na nini.
Ndoto zikakata.
Nilipokaribia mwezi wangu wa kujifungua, nikaja ukaniombea na ukaniambia utajifungua salama bila operation.
Ndio.
Maana nimekaa miaka 19 bila kupata mtoto.
Miaka 19 bila kupata. Piga Yesu makofi mazuri.
Yes.
Miaka 19 bila mtoto. Leo huyu hapa anakumbatia mtoto. Hata wewe baraka yako utaikumbatia.
Amen.
Natangaza hata wewe baraka yako utaikumbatia.
Yes.
Neema yako naikumbatia.
Amen.
Na wewe unanitazama mahali popote ulipo, ninatabiri juu yako, Mungu aliyemtendea huyu dada akutendee na wewe ukumbatie baraka yako.
Amen.
Inua mikono, sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Basi baada ya hapo nilipokuja ukaniombea, haikufika hata makisio. Makisio ilikuwa tarehe 12 mwezi wa 11, niliumwa siku ya tarehe 4. Sikuchukua hata masaa mawili. Mungu alinibariki nilijifungua salama mtoto ndio huyu hapa.
Yaani ngoja. Ngoja. Hata yale makisio ya madaktari kusema utajifungua siku fulani hayakufika.
Hayakufika.
Fahamu mchezo wewe. Mimi nataka Mungu akubariki nje na majira ya mwanadamu.
Amen.
Mungu akubariki nje na majira ya mwanadamu.
Yes.
Inua mikono sema ya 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 ya.
Ya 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 ya.
Mama, unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Clotilda Benedict Chua, natokea Huru Kisawio.
Huru Kisawio.
Ndio baba.
Una muda gani tangu umefika hapa kwenye madhabahu?
2024 mwezi wa pili mwaka juzi.
Amen. Mungu amekutendea nini?
Nilikuwa naumwa mguu mara mgongo. Hata nikiwa nataka kwenda kujisaidia nilikuwa napata shida. Sasa siku moja nikiwa nyumbani nikakusikia kwenye redio. Nikasema leo sitaenda kanisa ninaloabudu, ngoja kwanza nijaribu kwenda Ebeneza.
Ukaona nisikia redioni?
Ndio baba.
Amen.
Nilivyosikia kwenye redio asubuhi nilivyoamka, kamaliza shughuli zangu nikawahi mapema, nikafika saa 2 nikaja ofisini. Niliponitazama tu kaniambia, mama, naona una shida ya kuparalyze. Kweli uliniombea ukanishika ule mguu, uliponishika tu nikajisikia nimepona kabisa.
Pale pale ukapona. Inua mikono juu, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Inua vizuri juu, sema kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Hata mimi leo, mateso yaliyonitesa hapo hapo yataachia.
Hata mimi leo, mateso yaliyonitesa Hapo hapo yataachia.
Basi baada ya hapo baba nikawa naendelea kuja ibada hapa, nikaacha ile kanisa nilikuwa nasali.
Na ukiwa umepona kabisa.
Nilipona kabisa.
Hiyo hali ilikuwa imekutesa kwa muda gani?
Kama miaka 2.
Ndani ya miaka 2.
Ndio baba. Na hapo hapo basi ndio nikasema mimi wacha kwanza niendelee kuja kanisa la Ebeneza. Nikasema kwanza nijaribu kuja kanisa hili. Niangalie kwanza nguvu ya hapa. Kweli nilipoona nimepona.
Ukawa unapima.
Sikuenda tena lile kanisa kabisa, nikaamua kuhamia hapa. Na baada ya muda huo huo, nikiwa nyumbani nikapigiwa simu na mwalimu mmoja huko Morogoro, mtoto wangu alikuwa anasoma. Wakaniambia, mama, mtoto wako anaitwa Brenda anaumwa sana. Kwanza anaishiwa pumzi.
Nikamwambia mwalimu, mumpeleke basi hospitalini, kama ni hela nitatuma. Nikatuma hela. Nimekaa mwalimu akaniambia, yule mtoto naona hali ya mtoto sio nzuri, anaishiwa pumzi kwa masaa mawili. Nikamwambia naona hapo kuna nguvu za giza, lakini mimi nitasimama.
Ndio.
Haya, baada ya hapo kweli nikatuma hela. Nimekaa tena kidogo nikaambiwa mtoto utumbo una fungus. Mara nikaambiwa utumbo wa mtoto wangu unaliwa na mdudu.
Ukatuma hela wakampeleka hospitali.
Ndio.
Hospitali wakasema mtoto ana shida gani?
Ana fungus.
Kwenye nini?
Kwenye utumbo.
Utumbo na fungus.
Ndio.
Aha, kingine.
Kingine tena wakadai eti utumbo kuna mdudu anakula utumbo wa mtoto. Bahati nzuri na mdogo wangu ambaye naye ni daktari hospitali ya mikoa alikuwa anapambana sana naye. Baada ya hapo mtoto akaendelea kuumwa kuumwa, nikaomba walimu, naomba aje. Walimu wakasema ni mwanafunzi wa form 6, kwa kweli hatutamruhusu. Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, aliendelea kukaa na yule mtoto, mtoto wangu akawa anateseka. Kwenye graduation ile ya tarehe 27 mwaka jana mwezi wa pili, ndugu akatoka Mwanza na Morogoro akaenda wakafika wakamkuta mtoto hali sio nzuri, mtoto amezidiwa. Ndipo mkuu wa shule na matroni akaomba mtoto asikae tena pale shuleni Morogoro, arudishwe aje atibiwe. Akishatibiwa akafanya mitihani ya form 6 baba.
Manake hiyo hali ilimtokea tayari mtoto anakaribia kufanya mtihani wa kidato cha 6.
Ndio baba. Na baada ya hapo kweli mtoto yule alivyorudishwa, nikampigia dada yake simu nikamwambia, je, anamlidai kwamba mmepewa mtoto umempeleka hospitalini, mbona hamnipi majibu ya mtoto? Nilikuwa nafunga sana mpaka nachoka hata nashindwa hata kupumua. Nikajikuta nalia mwenyewe. Sasa siku ya Jumamosi ile ya tarehe 1 baba mwaka jana mwezi wa 3, nikasema ngoja kwanza niende idara ya maji, naona maji yangu mbona bili inakuwa kubwa. Mimi nikazania ni Ijumaa. Nikiwa pale idara ya maji nikasikia sauti yako.
Kwa ukasikia sauti yako
kabisa, nikashtuka nikapiga ile simu chini.
Ukiwa idara ya maji.
Hata siku ya Jumamosi hata alikuwa hajafungua, nikasema oh, nikasikia unaniambia mama, mtoto wako anatakiwa aje Ebeneza.
Piga Yesu makofi wewe.
Yes.
Nasema piga Yesu makofi.
Amen.
Katikati ya mauti ya mtoto akasikia sauti ya Mungu ikiongea kwa kinywa changu mimi hapa. Ninatangaza kuanzia dakika hii, katikati ya mauti ya biashara yako Mungu akasimamisha, itatokea.
Yes. Amen.
Nasema itatokea.
Amen.
Basi baba nikanyanyua simu pale nikampigia binti yangu mkubwa ambaye alikuwa kule Morogoro. Nikamwambia Irene mwanangu, tafadhali nasikia sauti ya baba amedai, endapo mkimfanya mtoto wangu operation, hiyo operation ni ya kishetani, binti yangu atafariki. Mtoto wangu akaniambia mama, huyo nabii wako kweli anajua kutabiri, ni mkweli. Nimeogopa kukuambia. Tu hivi tumeandikiwa barua tuende Bugando tukamkate utumbo.
Piga Yesu makofi. Mimi nashangaa makofi sijui unapiga kwa ajili ya nani. Nasema piga Yesu wewe.
Amen.
Basi baba ndo nikamwambia binti, yaani muda huu ni muda wa saa 5. Sasa hivi naomba mkatie mtoto wangu tiketi ya gari ya BM aje Moshi. Nikapigiwa simu saa 10 asubuhi nikasikia tayari gari imefika Moshi. Nikajiandaa na kuja kanisani kila kitu, nikatoka nikaenda BM nikafika saa 11. Nilipofika pale nikawa namuangalia mtoto wangu kawa simuoni. Sasa napiga simu hawezi kupokea. Baadaye pale nikauliza wale wadada, jamani BM iliyokuja saa 10 kuna kabinti fulani kamevaa taki fulani, mmekaona? Wakaniambia pengine ameondoka. Ile nimesimama pale tu ndo nasema Mungu nisaidie. Nikasikia amenyanyuka pale, ameinama hawezi kutembea. Akaniambia mama kitovu, mama kitovu, sauti haitoki. Basi baba pale ndo nikamchukua pale, tukachukua usafiri, nikaenda kumnunulia mtori. Akaniambia mimi siku hizi silaji tena chakula. Chakula changu mimi ni maji ya malimao na maji ya chumvi, amebeba mabobo mawili.
Kwa alikuwa hawezi kula chakula chochote tena?
Hapana, hapana. Mpaka shule alimrudisha, alikuwa anatumia maji ya malimao na maji ya chumvi. Ndio nikachukua jukumu la kumleta hapa, nikamkalisha hapo, mimi nikakaa kule nyuma. Kwa kweli nashukuru ulimuona na ulimuombea, na tangu ulivyomwombea alivyonyanyuka tu hapa na ukampa soda, anakunywa soda. Na hapo hapo mtoto alipona kabisa, akatoka ni mzima kabisa.
Piga Yesu makofi.
Yes.
Piga makofi ya juu kwa ajili ya Kristo Yesu.
Yes.
Mtoto ambaye walimwambia utumbo wake umeoza, utumbo umeharibika, Wampeleke Bugando akafanyia operation ya utumbo. Mtoto hawezi kula chochote, lakini anaingia ndani ya madhabahu hii, namwekea mkono, namuombea, Yesu anamfungua, mtoto anakula na anapona. Inua mikono juu, sema Yesu, vilivyoshindikana kwa mikono ya mwanadamu ukavimaliza wewe.
Amen. Yesu, kwa mikono ya mwanadamu Maliza wewe.
Basi baba baada ya kutoka hapa kanisani akaja akaniambia, mama, mimi nimekuwa mzima, mimi naenda kumuona yule baba aliyeniombea. Ndio akaja pale ofisini ukamwambia mwanangu umepona. Akaniambia mama, leo najisikia kula machalari na nataka ninywe chai, sijawahi kula vitu hivyo. Kweli akaenda akavila. Kwanza tulivyotoka hapa tukamwambia tunapanda usafiri, akaniambia mimi lazima nitembee, mimi nimepona. Tukatembea hapa mpaka soko la Manyema, nikaenda kumkatia tiketi ya kurudi Morogoro asubuhi. Tulivyolala asubuhi tumeamka, tukafika pale IBM, akaniambia mama, mimi sijawahi kwenda haja kubwa, nakunya kwa shida lakini naenda haja kubwa.
Piga Yesu makofi.
Yes.
Amina. Tuambie sasa, vipi aliweza kufanya mitihani?
Ndio baba, alivyoenda haja kubwa alikunya kitu cheusi ti. Kitu cheusi kabisa, mavi meusi kabisa, yako maji maji yanajivuta hivi.
Ndio uchawi ulikuwa umeingiza ndani.
Na tangu hapo mtoto ndo tukagana akaondoka. Alipofika Morogoro kesho yake akautoa tena, alipotoa tena dada yake akaamua kumchukua kumpeleka Bugando, akaenda kufanywa vipimo vyote Bugando, akaambiwa kwamba haumwi. Kile kipimo cha kwenda kumezesha
Wakasema haumwi,
haumwi mahali popote, ila kile kipimo kimoja cha kumezeshwa pale aende hospitali nyingine ambayo ni Kamanga. Akapelekwa Kamanga. Alipopelekwa Kamanga akaambiwa haumwi mahali popote, huyu mtoto mnammezesha vipimo vikubwa kwa kumharibu. Kwa hiyo mtoto wangu aliponyea uponyaji hapa.
Pigia Yesu makofi.
Yes.
Kuna watu wanakutazama sasa hivi na kukusikiliza.
Ndio baba.
Na wana shida kubwa na watoto wao na matatizo, wengine kwenye biashara, wengine watoto wao shida kama na hizo.
Ndio baba.
Unawaambia nini juu ya hii madhabahu hapa watu wa Moshi?
Naambia watu wa Moshi juu ya hii madhabahu ya Ebeneza inatenda na ina uponyaji.
Amina.
Na wasije wakamtegemea mwanadamu. Kwa sababu hii madhabahu ni ya moto na ina uponyaji baba.
Amen. Mpigie Yesu makofi. Mungu akubariki. Dada, karibu sana.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana.
Napenda kumshukuru Mungu kwa sababu ya madhabahu ya Ebeneza. Nina miezi miwili tokea nimeanza kuattend hapa.
Ndiyo.
Siku ya kwanza nimetokea Dar es Salaam. Siku ya kwanza wakati naona hili bango nilikuwa naenda kazini. Nikafikiria kwamba kuna kanisa hapa linaitwa Ebeneza. Nasikiaga Ebeneza lakini sijai nafika huko sehemu nyingine, lakini sijai kufika hapa. Kwa hiyo nilivyotoka hapo nikasema ngoja nifike kazini alafu nirudi nije nifike hapa. Kwa kweli nilikuwa nimekata tamaa sana, nilikuwa nimechoka vibaya mno.
Ni kweli.
Yaani walioniona kwa siku ya kwanza nimefika na today ni tofauti kabisa.
Ni kweli, kweli.
Nilikuwa nimechoka, nilikuwa nimekata tamaa, nilikuwa nataka kujiua. Muda wote natamani magari, hata nikae barabarani, yani magari yanigonge niondoke kabisa. Bahati nzuri kwetu nimezaliwa peke yangu. Basi nikaja nikakaa pale. Nilivyokaa pale baba akahubiri, baba akahubiri, nikasema bado haijaingia akilini.
Ukono na vingi.
Yaani anaongea, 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 sema hapana, bado. Natakiwa nitafute tena kanisa lingine, hili hapana.
Ni kweli kabisa, nakwambia ukweli.
Nikataka kuondoka. Nilitaka kuondoka, lakini nikitaka kunyanyuka, yani nikiangalia watu kwa sababu watu wataona naondoka kabla ibada kuisha. Hii ni aibu.
Na hata kuna mwingine anataka kutoka hapa.
Kwa hiyo nikakaa pale, mara nikashangaa simama, nikasema hii ni kazi. Nilivyosimama baba akaongea na mimi, akaongea kwa wale waliokuwepo walijua alichokiongea, walisikia. Kila anachoniambia ni kweli. Kila akigusa huku ni kweli. Kila akifanya hivi ni kweli. Kila akienda hivi ni kweli. Nikasema okay, labda tuone. Akaniambia baada ya hapo kuna mengine ya kuniambia ambayo ni siri, nimuone ofisini. Nikafika nikasema sasa hata nikienda huko ofisini nitaongea naye nini? Ataniambia nini? Mtu mwenyewe nimekata tamaa, sijui kuomba, sijui hata kusema amen, sijui hata kusema Bwana asifiwe, nitaambiwa nini? Lakini anyway nikapiga moyo konde, nikakaa, nikawa wa kwanza hiyo siku kuingia. Nilivyoingia akaniambia, nikamwambia of course mimi nimekata tamaa, sitaki hata wewe unavyoongea hapa naona kama unaniongelea vitu haviniingia akilini.
Akaniambia naomba ufunge. Nikajiuliza, sijawahi kufunga. Ni mtu wa kukaa peke yangu na kunywa hata chupa 6 za wine. Chupa 6. Alafu nikirudi yani nakuwa niko flop kabisa, sielewi hata mbele kukoje au hata kazini kama nitafika kesho yake.
Unakunywa chupa ngapi?
6.
6.
Yes. Na wakati huo huo, wakati unaongea na mimi tayari nilikuwa na mawazo nikitoka hapo niende zangu nikakae tena ninywe wine zangu. Sasa ulivyoongea ukamaliza ukaniambia nifunge. Nikawaza nitafungaje?
Na wine iko kule.
Basi nikasema sawa, ngoja nitajaribu. Kwa hiyo siku ya kwanza nikajaribu kufunga, nikaweza. Nikampigia mamangu simu, nikamwambia nimeenda kanisa moja linaitwa Ebeneza. Kuna pastor anaitwa Humphrey, liko chini ya Elisha Muriri. Kila kitu nilikramisha. Nikachukua na namba za simu zilizoko pale, nikamwambia mama, hebu na wewe mpigie, labda na wewe ukimsikia utanipa ushuhuda wako, ukaniambia kwamba endelea kwenda. Ikafika Jumamosi nikaja tena. Na wewe wakuja, lakini sina imani yoyote. Yaani sina chochote kwa sababu ya jinsi labda vitu nilivyopitia. Kwa hiyo nikaja Jumamosi, nikaja Jumapili. Jumapili nikafika nikaonana na mtumishi, nikatoa tena zaka yangu kama kawaida. Yaani hicho ndio nilikuwa natumwa tu. Ukifika kanisani toa tu zaka, afu ondoka. Kwa hiyo naweka zaka zangu, nakuja naweka. Nikifikiria kununua waini nasema ngoja nitoe hizi hela niweke kwenye sadaka, bahasha, nikatoe zaka. Kwa hiyo hicho ndio nilichosimama nacho. Kwa hiyo nikatoka hapo, nikaendelea, nikakata tamaa, nakata tamaa. Nasema sasa mbona naenda huku tena lakini bado. Mbona nikifanya hivi bado hamna kinachoenda. Nikarudi nikamwambia pastor, mimi siwezi. Enough is enough, imetosha. Kwa sababu kitu ambacho kilikuwa kinanikatisha tamaa, na watoto wawili, nilikaa kwenye ndoa miaka 10. Nilivyokaa kwenye ndoa nimefanya kila kitu kwenye ndoa yangu nikiwa mama bora kabisa. Mtoto wangu wa kwanza anaingia form 4 sasa hivi. Lakini wale watoto aliingia dada mmoja akawa kabisa ameharibu ndoa yangu, ambaye ni msichana wangu wa kazi. Alivyoharibu ndoa, sikujua amekuja na maroho gani ndani ya nyumba yangu, ikawa ni ugomvi, kupigana, kukatakatwa mapanga, kulazwa. Hivyo ndio ilivyokuwa maisha yangu. Kwa hiyo ile ndoa ikaimarika kabisa. Bahati nzuri au mbaya, mume wangu na yeye akanikatalia watoto kabisa. Yaani bora akukatalie vyote, lakini sio uzao wako. Nikakataliwa watoto. Watoto wangu nilikuwa tunapendana sana, nawapenda, lakini ndio hivyo. Kwa hiyo nimekaa miaka 7. Sijui mtoto anasoma wapi, sijui anakula nini, sijui anaishi wapi. Na hayo ndio maisha yangu yaliyonikatisha tamaa kabisa. Kwa hiyo nikamweleza baba, baba akaniambia ninaona kitu, kuna watu wametenda vitu, endelea kukaa hapa. Basi nikaa tunaendelea na mama yangu sasa, nikaa nambadilisha na yeye taratibu. Badala ya Jumamosi anamwambia baba, anamdanganya baba hivyo, na kikoba. Naenda kwenye kikoba, kikoba cha wanawake. Anawasha gari, kumbe anaenda Ebeneza Kinondoni. Kwa tumeishi hivyo, tumeishi hivyo. Nimekuja hapa zaidi ya leo sasa itakuwa ni mara yangu ya 3. Jana nikiwa usiku nimelala, nikawa nimeshasema kabisa sikanyagi tena hapa. Yaani sitaki. Hata ni ili Ijumaa, nadhani wiki yote hamjaniona. Ijumaa napita nasema no, siendi. Ijumatano no, no, no. Jumapili no, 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 no. Kwa hiyo jana usiku ikafika saa 7 nikastuka. Nikamwona Pastor Humphrey amesimama mlangoni nyumba niliyopanga. Kwa sababu Moshi mimi ni mgeni, nimetokea Dar es Salaam.
Pigia Yesu makofi wewe kwanza. Nasema pigia Yesu makofi. Nimekwambia hivi, saa hii kila adui anayekung'ang'ania ninaenda kukutokezea.
Basi nikasikia unaniambia amka, sali. Tusali wote. Nikaa nasema sijawahi kuamka usiku nisali, ngoja nijaribu. Kwa hiyo nikajaribu maneno hayo hayo niliyokuwa nayatamka siyajui na sikumbuki. Lakini nikajikuta nimesali, alafu nikazama kwenye usingizi mzito mpaka asubuhi saa 3. Leo nikaa nimeweka simu yangu, simu yangu na tabia ya kuweka silence usiku. Asubuhi nakutana na message ya ajabu sana. Mume wangu ambaye sijaongea naye ndani ya miaka 7.
Piga Yesu makofi. Yeah. Piga Yesu makofi. Piga Yesu makofi. Amekutafuta.
Yes, nikakuta amenitafuta. Yani manake hatuna mawasiliano, ina maana hana namba zangu hizi ambazo ziko.
Na hujui ametoa wapi.
Na sijui ametoa wapi kwa kweli.
Nimekuta namba 6 zimenipigia tofauti tofauti. Kwa hiyo nikasema ngoja nianze na moja. Hapo nilikuwa nanyoosha nguo ili niweze kuja kanisani. Nikasema kabla sijajiandaa ngoja nianze kupiga. Lakini nawiwa kupigwa hiyo ambayo imenitafuta ya saa 10 usiku. Nikapiga simu, nikauliza wewe ni nani? Akaniambia sijawahi sikia. Unaniuliza mimi ni nani leo? Nikamwambia si unaga tabia ya kuongea na watu au kunipigia simu saa 10 usiku. Wewe ni nani na ulikuwa unataka nini? Akaniambia mimi ni Baba Faith. Ile simu yangu ikaanguka. Nikajiuliza, siwezi kumuuliza tena umepata wapi namba? Siwezi kumuuliza chochote. Kwa hiyo nikabaki tu nime surprise. Akaniambia usi surprise. Mbona leo hujui kwamba leo ni birthday yangu pamoja na birthday ya mtoto? Nikamwambia nimesahau. Akaniambia basi naomba uniwish birthday mimi pamoja na mtoto. And by the way, asubuhi nitaenda, watoto wanasoma Kibosho Girls. Nitaenda Kibosho Girls, mtoto mkubwa anataka kuongea na wewe.
Piga Yesu makofi.
Baada ya hapo tena nikarush, nikaanza kupiga simu zile nyingine zote. Zile ambazo zilikuwa zinanipigia. Nilikuwa ananipigia mawifi zangu na mawifi 6.
Mawifi wote wakaanza kukukumbuka.
Mawifi wote walikuwa wako Na mawifi wakanikumbuka.
Na mawifi wakakukumbuka. Mchezo mimi. Mimi nakwambia na leo nitaanza tena haya maombi. Nitaomba kuanzia saa 5 mpaka saa 11. Mawifi na wao wakukumbuke.
Amen.
Wafanyabiashara wakukumbuke.
Amen.
Bosi wako kazini leo nitasema naye akuongeze mshahara.
Amen.
Basi baba, nikaongea na watoto, nikapigiwa simu nikaongea na watoto, nikawaambia nitaenda shuleni. Nikaongea na mawifi zangu leo saa 10 wanataka kuniona, kwa hiyo tutakuwa na kikao from here. Na kitu kingine, nilikuwa sijafungua data, nikafungua data. Baba, this is very surprised. Nimepandishwa.
Ngoja hiyo ongea kwa Kiingereza. Ukafungua data.
Nikafungua data ya simu zangu. Nikakuta email, kumbe nilitumiwa jana kwamba ninatakiwa niende Dar es Salaam Jumatano. Nimepandishwa cheo kazini.
Inua mikono. Amina, Mungu akubariki sana. Wakasema umepanda Cheo.
cheo. Ya, na Jumatano naenda Dar es Salaam kwa ajili ya hivyo. Nashukuru Mungu, nilikuwa marketing officer wa hapa Moshi ambapo nimekuja tu kuanza immediately, lakini sasa hivi nimekuwa sales manager wa Moshi branch pamoja na Tanga.
Pigia Yesu makofi. Unaona ukipandishwa cheo hata sauti inabadilika.
Yes.
Si mchezo. Na Kiingereza kinakujaga automatically. Mimi sinaomba Mungu akuinue cheo.
Amen.
Akuinue kipesa.
Amen.
Mimi kuna watu wengine wakiongea na wasikilizaga. Kuna mtu anaweza kuja ofisini akawa ananiongelesha, namwangalia vizuri. Baba niombee na umwa hapa. Baba niombee hapa. Namwangalia, namwekea mkono, ambia Mungu mpatie pesa. Mpe pesa. Mpe pesa. Mpe pesa. Mpe pesa. Na yeye hapo hapo nasikia anasema amina baba, nashukuru. Kumbe nagundua hii sauti sio ya ugonjwa, hii ni ya hela inahitaji. Mpe hela. Maombi yangu na dua Mungu akupe pesa. Amen. Kaka, karibu sana. Unaitwa nani na unatokea wapi?
Asante. Kwa majina naitwa Maxon Mtui, ninatokea Majengo Konte.
Unatokea Majengo?
Yeah.
Ndio. Karibu. Una muda gani tangu umefika hapa?
Sina na miezi miwili.
Miezi miwili. Mpigie Yesu makofi. Ndani ya hii miezi miwili umefika hapa, ulikuwa na changamoto gani na Mungu wa madhabahu hii amekutendea nini?
Nilikuwa nina changamoto nyingi sana. Kila ninachokifanya kwangu hakiendi. Na mwaka jana mwezi wa 12 nilifungulia redio nikakusikia ukihubiri. Nikachukua namba nikapiga, ukanipa maelekezo unatoa huduma hapa. Nikachukua hatua nikaja. Lakini kipindi hicho nimeanza kuja hapa. Nilikuwa ninakunywa pombe sana.
Ulikuwa unakunywa pombe sana.
Sana, na mimi ni dereva bajaji. Kila asubuhi saa 12 lazima ninywe bia 2 kama vile nimeandikiwa na daktari.
Kama dozi.
Kama dozi.
Na wewe unapiga huko kimya kimya kama dozi. Njoni.
Basi tangu nimeanza kuhudhuria mahubiri ya hapa, ikatokea nimeacha kunywa pombe kuanzia huu mwaka ulivyoanza Januari. Baada ya kuhudhuria maombi nikajinenea, nikamwambia Mungu, huu mwaka unapoanza nisinywe tena pombe. Na imekuwa hivyo.
Haunywi tena?
Sinywi tena pombe, nachukia tena nikimbeba mtu aliyekunywa pombe kwenye bajaji yangu ninachukia sana ile harufu.
Ya ulipokuja tu hapa hivi nikakuombea, hausikii hata kiu ya pombe?
Sisikii tena kabisa. Nikasema leo lazima nikamshuhudie Mungu kwa matendo aliyonitendea.
Amina. Sasa
kingine, nilifika hapa mtumishi akanitabiria akaniambia, wewe huaga usiku unaotaga ndoto za kutisha. Nikawa kweli ninaotaga ndoto mbaya sana. Kile ikifika asubuhi saa 12 kabla sijaamka kwenda kazini, saa 12 ninaota ndoto za kutisha. Ninaota ndoto hadi naozeshwa ndoa na wanawake ambao siwajui. Basi tokea nimeanza kuhudhuria hapa sioti ndoto kabisa na nalala usingizi mzuri.
Unalala kama ndala, unaamka kama soksi.
Nalala kwa wakati, naamka kwa wakati.
Pigia Yesu makofi.
Yes.
Ndoto mbaya zimekwisha.
Amen.
Ndoto za kuoa kwenye usingizi zimeisha.
Amen.
Analala vizuri, anaamka vizuri. Hata wewe uko hapa kila mandoto mabaya na usiku unashindwa kulala vizuri, acha leo upumzike salama.
Amen.